Yes, imani yangu ni kwamba uko vizuri kabisa na unaendelea vyema. Na leo nataka nikujuze siri nzito iliyofichika uwepo wa nyoka katika nembo ya shirika la afya duniani au masuala ya tiba. Je, unatambua kwa nini ipo kwenye nembo nyingi kwenye mataifa mbalimbali duniani? Leo naanza na nembo ya shirika la afya duniani. Na kwa taarifa yako kama haujui, ina vitu vingi sana hii nembo ya nyoka. Maana hapa TZ tumeiona kwenye fedha kama vile noti ya shilingi 500 na sehemu zingine nyingi. Lakini mbali na kuonekana kwenye mashirika mengine mengi ya kiserikali kama vile hospitali na sehemu zingine kama nyingi tu ambazo unazoweza kuzitambua mtazamaji. Ukiangalia kuna baadhi ya hospitali kubwa zinatumia hiyo nembo ya nyoka. Mfano ukienda Muhimbili, wanatumia hiyo nembo. Kwa hiyo sasa kuna vitu vingi sana ambavyo vimefichika, vingine inawezekana hauvijui vizuri, aidha unavijua. Sasa nembo ya shirika la afya duniani yani WHO ilikubalika kutumika katika mkutano wa kwanza wa shirika hili la afya duniani, ilikuwa ni mwaka 1948. Nembo hiyo inahusisha alama ya Umoja wa Mataifa, lakini pia kuna picha ya nyoka wawili waliozunguka mhimili wa nembo hiyo. Nembo hiyo ikiwa na picha ya nyoka imekuwa ikitumika mpaka sasa katika masuala ya tiba na hata taaluma ya tiba. Ukikutana na vitu vingi vinavyohusiana na tiba utaikuta. Na ndio maana nikasema hata kwenye nembo yani kwenye logo ya Muhimbili ipo, kwa sababu ni sehemu ya taasisi ya tiba ile. Kwa hiyo hivi vitu vinaonekana. Naamini wewe msomaji hoja hii unaweza kuwa na maswali kama niliyokuwa nayo nikijiuliza mimi hapo kabla kuhusu uwepo wa picha za nyoka. Nakumbuka siku moja yapata miaka 3 sasa, baba mzazi aliniuliza swali hilo, alama za nyoka hawa wawili inaashiria kitu gani? Nikashindwa kumjibu kabisa kwa sababu nilikuwa sielewi chochote. Kwa kweli ilinifanya kubaki na butwa nisijue jibu lake ni lipi, mpaka kesho nikakosa jibu lake. Nikajaribu kupapasa papasa maarifa, nikikumbuka kwenye Biblia kitabu cha Hesabu 21 kina masimulizi kuhusu adhabu waliopatiwa wana wa Israeli na hatimaye kupatiwa ufumbuzi wa nyoka wa shaba kutundikwa juu ya mti. Sasa hizo story zikaanzia hapo na wao na hisi ndo wakaanza kutengeneza vitu vyao kama hivyo. Sema nikajaribu kujadiliana na baba, labda hilo linaweza kuwa ndio sababu ya kuweka nembo ile katika hata katika masuala ya tiba. Ila nikamwahidi kusaka zaidi taarifa kuhusu suala la alama ya nyoka katika tiba. Asili ya uchanzo chake kinasemekana ni kutokana na habari za Asclepius ambaye Wagiriki wa kale walimtambua na kumwenzi kama mungu wa tiba, na kwamba katika utoaji wa tiba pamoja na mengine, lakini pia alikuwa akitumia nyoka. Asclepius alikuwa na ufanisi mkubwa katika kutibu watu na kuwaokoa katika hatari ya kifo. Huyo ni mungu ambaye alifahamika huko katika hadithi za kale za Kigiriki. Hivyo ndivyo walivyoweza kutumia, na inasemekana katika hao miungu wengi wa huko Ugiriki wametumika sana katika masuala mengi ya kifreemasonry au freemason au illuminati. Kwa hiyo hizi zote ni story ambazo zinatengenezwa. Inawezekana hiyo alama ya nyoka iliwekwa kwa sababu maalum kwa ajili ya kukumbuka au kuendeleza masuala ya Freemason yasiweze kupotea duniani kamwe, kwa sababu ikiwekwa katika hiyo na mashirika yanakuwa yanaendelea kuishi miaka yote. Hivyo ndivyo ilivyo. Hivyo ndivyo ilivyo. Nembo au logo ya mashirika makubwa duniani hayabadiliki. Walioianzisha walikufa, lakini tunayakuta na sisi tutaacha hivyo hivyo, na logo itaendelea kuwepo kama kawaida. Tukiendelea na huyu jamaa, huyu mungu wa huko Ugiriki, hilo halikumpendeza Hades au Hamas ambaye alitambulika kama mungu wa chini ya ardhi. Hivyo alitoa malalamiko yake kwa mungu aliyetambulika kama mkuu wa wote, yani Zeus. Na huyu mungu Zeus nimewahi kukufanyia story yake, kwa kama hujaipata kuhusu Zeus unaweza kuipata hapo chini kupitia video zingine ambazo zipo hapo. Akihofia kwamba mtabibu Asclepius anaweza kufanya watu wakaendelea kuwa ni hai milele, ikabidi Zeus amuue Asclepius kwa pigo la kustukiza mithili ya radi. Sasa Mungu anamuua Mungu mwenzake. Hizi ni stori za Giriki ambazo ukianza kuzifuatilia unaweza ukawa kama chizi fulani hivi, kwa sababu miungu wanaenda kupiga stori na wanadamu na anaweza kamuua Mungu mwenzake na wanapigana na ibiana wake, vitu kama hivyo. Lakini sasa kukawa na mtu mwingine au Mungu mwingine ambaye anasema anajulikana kwa jina la Caduceus. Ndiyo jina la nembo hiyo inayotumika katika shughuli za tiba. Ni alama ya kiasili ya Hermes aliyetambulika na kuenziwa kama mungu wa biashara, wezi, wasafiri, wanamichezo wote na wavukaji mipaka nchini au chini ya nchi. Nembo ambayo inahusisha nyoka wawili waliojizungurusha katika fimbo iliyo wima, lakini imekuwa ikichanganywa na kutumika kama alama ya tiba badala ya alama ya fimbo ya Asclepius ambaye ina nyoka mmoja. Na basi kutokea hapo, na ndio maana hawa watu pia wakaweza kutumia hiyo nembo ya huyo mungu kama kuenzi na kukumbuka vitu kama hivyo. Mtazamaji, yawezekana ukawa na maswali na maswali, lakini maswali yako pia yameweza kupata majibu ambayo yalikuwa ulikuwa unajiuliza sana. Sasa mara nyingine tunaona nyoka anatumika katika nembo mbalimbali duniani. Ukitazama katika maeneo mengi sana, yametumika kwenye masuala ya pesa, yani yametumika kwenye pesa za kwa mfano fedha kubwa duniani zinazotumika kwenye, yametumika kwenye alama nyingi sana ambazo kwenye alama za fedha kubwa duniani. Nikisema kubwa duniani nikisema ikimaanisha labda Marekani au ukienda Uingereza, lakini pia hata China ni mataifa makubwa ambayo ndiyo yanaongoza duniani. Ukienda Ujerumani unakutana na vitu kama hivyo. Lakini bado haikuishia hapo. Kwenye huduma za matibabu na baadhi ya majeshi utaona fimbo iliyozungukwa na nyoka. Utaweza kuikuta kwenye hospitali karibu zote, huduma zote za afya na sehemu nyingine nyingi. Fimbo hii ni alama ya Kigiriki iliyotumika kwa maelfu ya miaka inayoitwa Rod of Asclepius au Staff of Asclepius. Haya yote ni majina ambayo yalitumika. Huyo ni mungu ambaye alikuwa anafanya hizo shughuli za kutoa tiba kwa wanadamu. Kwa hiyo kutokea hapo wakaona bora waendelee kumwenzi huyo mungu, lakini inasadikika huyo mungu Asclepius alitumika kama vile, waliendelea kutumika kama vile kuienzi Freemason au Illuminati duniani. Lakini pia nasema ni fimbo ya mungu wa Kigiriki anayeitwa Asclepius anayehusishwa na mambo ya uponyaji na matibabu. Nafikiri umeweza kugundua kidogo mtazamaji. Tukiendelea akasema kuhusiana na huyu Asclepius ni nyoka waliokuwa wanatumika katika mahekalu ya kutolea matibabu. Nyoka hawa walikuwa huru katika vyumba vya wagonjwa waliokuwa wamelazwa ndani toka mwaka 300. Bwana, ni mambo mengi sana ukianza kufuatilia habari za Kigiriki. Lakini kwa matamaduni za Wahindu suala hili limeenda mbali zaidi katika kueleza mfumo wa vyakula, maisha, matibabu ya asili na mengine mengi. Sehemu kama Thailand, nyoka wa aina hii hutumika sana kwenye matibabu ya misuli, mishipa, msongo wa mawazo na aina nyingine ya maliwazo. Kwa Afrika ni ngumu kidogo, maana elimu nyingi za kale zilifutwa baada ya ujio wa utumwa na ukoloni, na hata sasa hakuna wenye hamu ya kufahamu mambo mbalimbali kuhusu nyoka na jinsi wanavyoweza kutumika kwenye shughuli zao za kila siku, hasa matibabu na uponyaji. Basi hivyo ndivyo ilivyokuwa mtazamaji. Na huyu nyoka au hawa nyoka amekuwa akionekana katika sehemu nyingi sana za tiba na sehemu nyingine nyingi ambazo wanazitumia. Mtazamaji, naweza nikakuacha kwa kukuuliza swali kwamba wewe labda una mtazamo gani kuhusiana na hawa nyoka, kwa sababu hivyo ndivyo asili ya nyoka kutumika katika sehemu nyingi. Alama hii imeanza kutumika katika Wamisri, ndio walianza kutumia kwa sababu ya Mungu na nguvu zake alizotumia kuhusiana na nyoka, na baadaye mpaka wana Israeli, kumradhi sio Misri, wana Israeli, hii ilitumika katika kuadhibu taifa la Misri. Mtazamaji, kama una lolote, una dukuduku lolote kuhusiana na hizi story, unaweza ukatoa hapa na ukaeleza, tukaelezana, tukajuzana, kwa sababu mimi shauku yangu kubwa ni kukufanya uweze kujifunza na kujua vitu vingi ambavyo inawezekana ulikuwa hauvijui, lakini kupitia hapa ukajifunza na ukaelimika, na ndio maana tukakutolea siri nyingi. Sisi ndo target yetu kubwa, kukufanya uburudike, uelimike na uweze kujifunza zaidi.
Basi ulikuwa na mimi Msadat, ni kuage pia kwa kusema usisahau kusubscribe na kushare baadhi ya story ambazo unahisi kwamba zinaweza zikafaa kwa rafiki yako. Asante, ni kuage, bye bye.